Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Watu wengi ambao wanapitia hivyo vitu kama wao ambao wanapitia. So cha muhimu ni kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumwamini Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia ngoma yenyewe kali nimeweza kuonyesha watu kwamba tunaweza tukafanya vitu tofauti tofauti. Ukiachana tu mimi na kuwa dancer, mimi ni kipenzi cha mimi ni shabiki wa mziki. Napenda mziki, napenda mziki mzuri, napenda mziki kuimba, napenda kila kitu. So kwenye humo pia nimeweza kuendelea kuwatoa watu wasiwasi kwamba tunaweza tukafanya kitu chochote na kikawa kizuri. Yeah.
So, why umemchoice ndugu yetu hapa na tunaona kabisa ni kijana ambaye mwenye talent, sauti zimetulia, muonekano pia. Why umemchagua yeye kwenye hili?
Kila maskini mwenye kipaji ana haki ya kufanikiwa, au sio bwana? Haijalishi mpaka atumie muda fulani au mpaka apitie hichi apitie hichi. Kwa miaka ya Lowassa inatosha, inshallah kwa kupitia sisi anaweza akafanikisha, au sio, kwa asilimia zozote, kwa sababu talent anayo, au sio? Na nyinyi wa Tanzania ndio watu pekee ambao mmebaki kuendelea kumsupport na kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake. Pia ana vitu vingi anahitaji kufanya kwenye maisha yake, ana familia yake, ana ndoto zake. Wewe unajua shida ambavyo inatesa. So kila siku tukiwa tunasema tuishi kwenye maisha ya shida, dunia ina maana itakuwa sio nzuri. Naamini kupitia watu kumsupport mwanangu ataweza kusaidia vijana wengine kama mimi ambavyo nimeweza kusaidia wengine.
Sure.
Yeah.
Hapo hapo Chino, nilikuwa nataka nifahamu kitu. Huyu atakuwa yuko chini ya Wanaman na ndo umemsaini kabisa.
Yeah, yuko chini ya Wanaman. Yuko chini ya Wanaman, lakini tajiri yoyote, mtu yoyote mwenye uwekezaji mkubwa zaidi anakaribishwa. Kama sisi umeona tuko Wanaman, lakini tuko na watu wengi nyuma ambao wanatusimamia, wanatusaidia for love, au sio? So huyu pia yupo kupitia pale Wanamani watampata, wanaweza kwa support kuendelea kumkuza na awe pia mwanamuziki mkubwa baadaye aendelee kusaidia kulisongesha gurudumu la Bongo Flava. Yeah.
Mapipa sasa hivi umekuwa unakwea sana ndugu yangu.
Mpaka nimechoka.
Yaani sasa hivi mpaka umechoka kabisa.
Mpaka nimechoka kiukweli. Nyingi mengi sana.
Baraka hizi.
Na unajua kwa nini nilikuwa pia na kipindi napambana nilikuwa nikilala hivi naona napita juu, nilikuwa nasema ipo siku gani nitapanda.
Utapana wewe.
Yes, nikiwa sina mwanga wote, lakini nilikuwa naamini. Mimi unaishi kwa kuamini sana. Yeah, naamini moyo wangu una ujasiri mkubwa sana na imani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mimi nimekuzoea Chino, ni kijana mwenye love sana. Nadhani kila nikifanya interview na wewe huwa nakwambia. Love ambayo naiona kwako ni vile ambavyo ulikuwa unaishi na kina Papi, kina Poshi, umeelewa, kina Dogo Noma. Unalea kama familia ambayo watu wengine wanakuona. Hii inatengeneza kitu fulani kwa watu wengine kuamini pia kwenye msaada wako. Hatuizungumze kwenye kazi ambayo sasa hivi una support vijana kama hawa. Ni mwendelezo au itafika kipindi na utawaacha kina Dogo Noma waendelee na mambo mengine?
Mpaka sasa hivi wako huru, lakini unaona bado wapo kwenye timu. Mimi tangu unavyoona mtu unavyoanza naye tu anakuwa huru. Yaani anakuwa huru kwa sababu mimi ndoto yangu ni kila mtu aweze kuendesha maisha yake na kusaidia familia yake. So hichi kidogo nilichokuwa nacho tunavogawana platform, ina maana mtu yeyote mwenye kuona kwa mtoto, ukiangalia kama sasa hivi Papi na Posh wana madili mengi, wana Sprite, wana Infinix, wamesainiwa, wanalipwa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hiyo kwamba kila mtu ana haki ya kufanikiwa kwa njia yake. Kwa hiyo mimi ninavyotumika daraja, jiongeze, fanya. Ukiendelea kuendelea kuwa karibu na mimi pia ni ruksa, sikufukuza sababu nipo na familia. Kwa hiyo ni watu ambao tayari tuna uhuru, ndio maana unaona kumuona wewe Dogo Noma akasafiri kaenda kufanya kazi nyingine, usijue kama katoka.
Katoka.
Usione, kwa sababu akitoka kwenye kazi kwake anarudi hapa hapa Wanamani. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi, tumeshajitengeneza kukaa kwa pamoja hata kama una kazi zako binafsi.
Okay.
Yeah.
Nataka nizungumzie about usafiri. Kwa Chino tulianza na magari yetu yale mawili, nadhani tunakumbuka, tukaongeza sasa hivi tuna magari mengi sana, lakini kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni umiliki wa magari yako ya thamani sana.
Yeah.
Unajua ukimwambia mtu umenunua Jeep, ukimwambia mtu umenunua BMW V8, anashtuka.
Yeah. Yeah.
Mziki huu Chino ana maana anamiliki magari yenye milioni 80, milioni 200 huko. Hebu tuweke sawa kwenye hili.
Yeah, ni mziki. Naamini hata watu wa BASATA wenyewe wanajua, ndio maana hawajashtuka. Ingekuwa rahisi kuna delegation yoyote nadhani ungesikia lolote. Au ningekuwa na stories zingine zozote za pembeni ambazo sio nzuri ambazo zinanifanya napata hela za tofauti, nadhani pia ungejua. Dunia si unajua haina siri kaka.
Dunia haina siri.
Yaani ungesikia hata kama bila kunisikiza hapa ungezisikia hata story za chini chini. Ni muziki, tunafanya sana show na nafikiri upendo wetu ndio imekuwa mtaji mkubwa. Unanielewa bro?
Nakwambia ukweli, Mungu anapokuambia mpende jirani yako, ukitaka kufanikiwa anza kwanza kumpenda jirani yako au mpendane wenyewe. Anamaanisha mzee, haya maandiko yana maana kubwa. Mkipendana riziki lazima iwe ya kutosha. Wallahi nakwambia. Takupa mfano, sisemi kwa sababu niko hapa Wasafi. Kwa kuna vitu mimi nilikuwa sivijui. Hivi unajua hata asilimia ya wafanyakazi pia wengi wa hapa Wasafi walikuwa ni mashabiki wa Diamond. Unanielewa sijui? Akaweza kuwakamilishia vitu ambavyo wangeweza kukamilishwa na baba zao au na wazazi wao au pengine wasiwezi, lakini yeye kaweza kuplay part ya mzazi kwa mashabiki tu ambao walikuwa wanamsupport. Wewe unategemea mtu ana baraka kiasi gani? Unaweza kumwangusha mtu. So ndio sisi tunachokitengeneza. Upendo uliokuwa nao, imagine huyu bodyguard sio bodyguard tu. Huyu ni mwanangu ambaye alikuwa ananisaidia nikiwa mimi sina kitu. Nimejipata nikamvuta mwanangu, njoo sasa hivi niko vizuri. Unakumbuka kwa nitumia vocha, unakumbuka njoo mwanangu. Tunaishi.
Unalipa fadhila.
Unanielewa sio? Sasa nikakuisha ona mwanangu kiasi kuna nipe hela za bure, naomba niwe kama bodyguard sababu ana mwili mwili na aisha kumpiga kofi mbwa akazimia. Tukaona
Alishawahi kumpiga kofi akazimia mbwa.
hapo alikuwa na mwanamke wa kizungu, ndio kisa cha kuachana na mwanamke wake wa kizungu. Kwa sababu jamaa kaona mbwa anampenda sana mama, anampenda sana mbwa kuliko yeye. Kabisa. Kwa hiyo tukaona manetu sawa, kama ameamua kuwa hivyo basi sawa, lakini mimi sikuchukuli kama bodyguard, au sio bwana? So that why unamuona kashika mwamvuli, yuko proud, unanielewa sijui? Kaamua mwenyewe, unajua anafanya kitu ambacho kakiamua mwenyewe for the love, ushanielewa?
For the love.
So vitu kama hivyo na mimi ndio vinafanya Mwenyezi Mungu anatupa riziki ya kutosha na tunaweza kupiga hatua, tunaweza kuendelea kukamilisha ndoto zetu. Yeah.
Maana Chino, hongera sana kaka. Hongera sana kwa sababu unayoyafanya tunayaona na ulimwengu unazidi kudhihirisha kwamba una kiu cha kufanikiwa zaidi. Mimi nataka nitoke nje kidogo kwenye swala la usafiri. Hongera kwa Mandinga, nadhani leo tutapata lift kwenye Jeep. Lakini mimi bwana nakuja kwenye jambo ambalo ndugu yako wa faida Marioo alitu surprise jana bwana. Marioo bosi wako. Jana bwana Marioo aliposti akiwa na mpenzi wake Paula. Kwanza alifuta kila kitu. And then posti ya kwanza akaposti akiwa na Paula. Vile vile aliposti ikionekana Paula akiwa mjamzito. Swali la Marioo ilikuwa kwamba tuambie mtoto wetu ni wa kike au wa kiume, akitaka watu watabiri kwa hilo. Sasa nataka kwanza wewe kama familia tutabirie mtoto wa bosi wako Chino, unahisi ni wa kike au wa kiume? Lakini pia ulifeel vipi baada ya kusikia Paula ana ujauzito wa bosi wako Marioo?
Kuhusu kutabiri siwezi kutabiri kwa sababu mimi mwanafamilia tayari najua. Ushanielewa? Sitaki kuongopea jamii nipate nifanye uongo ambao hauna maana, au sio? So kuhusu hivi vitu vya kifamilia mimi tayari najua kila kitu. Lakini kuhusu mapokezi ya hili kiukweli niko na furaha kubwa, unanielewa sijui? Nadhani watu wengi walikuwa wako negative na Marioo kwa mpenzi wake, au sio? Lakini kupitia hili limedhihirisha kwamba yule mwanamke yuko serious na my boss, na my boss yuko serious na mwanamke wake. So ni heshima kubwa. Unaelewa wanawake wangapi wameshindwa kuwazaliwa watu wao, na wengine matajiri wako na mahusiano matajiri, lakini kaweza kumzalia bosi wangu. Hiyo ni heshima kubwa sana nampa, na imenifanya nimpende zaidi. Unanielewa sijui? Kwa sababu katika dunia hii ukiachana na mali, ukiachana na nini, mtoto ndo anakuwa ndugu yako wa kweli ambaye utakuwa naye muda wote.
Muda wote, sure.
Kuna muda hata mama yako utamkosa, au mama unaweza usimkose. Mama pia the same na mtoto, au sio? Kuna muda kaka yako unaweza ukamkosa, lakini mwanao ukampata na akawa karibu na wewe. So hiyo ni kitu kikubwa sana na ni heshima kubwa sana. Nimefurahi kwa mikono miwili na nitakuwa sambamba kuanzia kwa anko wangu mpaka kwa vitu vingine vyote. Yeah. Yeah.
Okay, tukitoka kwenye swali la Marioo, mimi nataka nizungumze kitu cha kiimani kidogo hapa Chino. Tumezungumza mziki, tumezungumza maisha, tumezungumza issue ya bosi wako.
Yeah.
Nao tuko kwenye imani.
Yeah.
Chino, wewe ni mtoto ambaye umelelewa kwenye maadili mazuri kabisa ya dini.
Yeah, Christian Loma.
Mpaka tunaona familia, mama muda wote uko naye, baba na vitu vinginevyo. Nataka nifahamu kwako, dini imechukua nafasi gani kwenye imani ya kwanza? Lakini la pili nataka nifahamu pia, unaposikia neno la kumkashifu kiongozi wa dini au kumkashifu Mungu, kwako hili na kukata kwa kiasi gani?
Mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika mazingira ya dini, namshukuru Mwenyezi Mungu, na hii imenifunza hata mimi kwa watoto wangu niweze kuwalea katika mazingira hayo, kwa sababu yanakuja kumsaidia baadaye. Unaona kama mimi kuna wakati mwingi nilikuwa mwenyewe, lakini kupitia yale mazingira nilolelewa na wazazi wangu imenifanya nimeendelea kusurvive na kuishi kwa kumwamini Mungu. Pale ninapokosa na sali, napata na kula mpaka kufikia hatua hii bila kupitia kishawishi chochote kingine, au sio? So ni mtu na imani sana, lakini na imani kwa faida yangu na kwa ajili yangu, lakini imani yangu sipeleke eti kusema niweze kugombana na mtu mwingine kwa maono yake au kwa uhuru wake. Hapana, ni na imani lakini kwa upande wangu, na inanifaa kwa upande wangu na kwa maisha yangu. Kwa mwingine unayemuona ambaye ana mtazamo pia tofauti na yeye kwa imani yake, huwezi kumuingilia kwa sababu Mungu mwenyewe anakuambia unaruhusiwa kumkumbusha, lakini uruhusiwi kumpangia mtu kufanya chochote katika hii dunia. Yes, kitu kama hicho.
Moja ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi Chino, nadhani umekutana navyo ni kuhusiana na msanii mkubwa sana kaka yako nadhani Harmonize, baada ya kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba ametumia muda mrefu sana kujiuliza Mungu ni wa aina gani, na akapata majibu kwamba yeye anasema Mungu anaweza akawa mwanamke. Watu wameenda kucomment sana, hususan viongozi wa dini na watu mbalimbali wakicomment kwamba huko alikofika ni mbali zaidi. Nataka nipate comment yako kwako, lakini sio kwenye ubaya. Je, ukisikia mtu anazungumza kauli kama hii kwamba Mungu anawezekana pia anaichukulia?
Mimi ni effect chochote kwa sababu mimi namwamini Mungu ambaye mimi namwamini Mungu, au sio bwana? Namwamini Mungu na ndo ananisaidia na namuomba kila siku. Sijai kumuona, lakini maandiko anaandika Mungu yupo, ambacho nimekuwa nikielezewa na wazazi wangu na naamini wazazi wangu hawezi kunidanganya. So kupitia hivyo vitu mtu ndio maana nakwambia huu ni uhuru wa mtu mwingine. Siwezi kuingilia wala siwezi kuongea kwa sababu sio msemaji wake, sio kitu chochote kwake. Kwa hiyo pengine muwatafute watu wake wa karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.